Vipi brother?
Vipi mdogo?
Kama kawaida.
Sasa mbona naona kwa kama mtoto wa kike, yani kwamba ile masaa kibao unapigiwa simu ndo unajiingiza saa hizi. Kazi unaiweza kweli?
Kazi naiweza brother, sema si unajua mazingisongo hapa na pale.
Ukipoteza time unapoteza maisha. Make sure mdogo.
Au sio?
Wewe.
Mwizi kachukua simu yangu. Mwizi kanipiga mali.
Wewe, tena shamba nitakutibua wewe.
Wewe huo mpira tu, mpira unaanza saa 3 mpaka saa hivi unaenda kuwahi nini huko?
Nilijua tu. Maana nimekaa pale, kila nikiangalia muda najua kabisa sasa hivi mtu mashavu alivyonuna. Atakuwa amefika hata mpaka Mbagala hivi.
Ah, nenda hapo kufuata mboga.
Haya huku tena wapi? Mm.
Yes, sijanunua mboga, naenda fuata hapo na chap sasa hivi narudi.
Kujua. Sio na mboga na kujua. Sema wako na wagawe masaa mawili. Sio nifike nyumbani niangalie TV ni mpaka masaa mawili yapite nimelala pale pale afu hujarudi. Wewe sitaki.
Ulikuwa umeanza unasema mimi na wivu, kumbe na wewe pia unao.
Sitaki. Nikienda nyumbani dakika 3 tu nikukute nyumbani.
Basi poa,
Unanielewa?
Vipi mwana?
Fresh.
Na kama kawaida okay.
Kama ninavyokuambia zingatia.
haina shida.
Vipi wewe?
Yes. Sasa ndo vipi? Ndo nini yani maana yake ndo vipi?
Na nitakukuta nyumbani.
Utanikuta nyumbani?
Mm. Kuja sasa hivi naenda.
Kwani huyu ni nani?
Huyu mtu tu.
Mtu
Sasa
nakupa dakika 5.
Latifa imearusha sana ujue mazingira yako na uniletea hayo mambo ya kishamba ujue unaniletea wewe. Ah, mimi mtu tu yani ndio unavyowatambulisha mzee kwamba mtu tu au vipi? Wewe mbona unachukulia vitu vya ajabu, unachukulia simple wewe. Mimi nahangaika ujue. Na kutafuta wewe kwenu uonekani, kwangu uonekani. Sasa maana yake ndo nini? Wewe vitu hivyo kukongopea wewe hivi eh? Usi mtoto tu anakuaga bwaga anakuambia nini yani ambacho wewe mpaka ukae ukachanganyikiwa na akili yako? Nini kigeni bwana anamchukulia wewe? Latifa mshamba wewe.
Unanitafutia nini?
Nachokutafutia mimi wewe ukijui eh? Mimi na wewe sio watu ambao tumekutana tu labda tumeokutana tu huko ni mimi na wewe ni wazazi ujue. Wewe mbona unachukulia vitu simple simple yani unachukulia kwamba baridi baridi tu. Mimi nitakuja kukuua ujue unapoelekea wewe yani mambo unaoleta nitakuchinja nakwambia.
Kuza huko tumezaa peke yetu dunia nzima. Mimi nimebeba mimba. Nimebeba mimba miezi 9, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9 nimebeba mimba mimi. Haya, wewe kinachokushinda sasa hizi kulea peke yako kitu gani? Wewe si ndo babake? Bila mimi huwezi kulea.
Sawa, lakini wewe kumbuka yani issue sio mimi. Yaani issue sio mimi, mimi unipendi sana. Wewe una mtoto. Wewe mbona unakuwa na mwanamke wa ajabu wewe eh? Wenzako mbona wote hawako hivyo? Yaani unashindwa kujali hata kiumbe ambacho ulichokileta wewe mwenyewe. Wewe unakuwa na yani
Nisikilize nikwambie, huyu mtoto tumezaa wote. Mimi ni mama, wewe ni baba, na nimeamini kwamba yuko kwenye mikono yako, mikono salama, ndio maana nimemwacha kwako.
sijakataa kumwacha kwangu mimi, sijakataa. Mimi ni baba yake. Wewe unafanya nini? Si uwepo wewe wako wewe una faida, uwepo wako wewe, yule ni mtoto wako, mimi ni baba yake. Baba na mama ndio wanaolea mtoto.
Nimekwambia vipi, utalea huyo mtoto, na kuanzia sasa hivi ninavyonyanyua mguu wangu hapo kuondoka, nakwambia vipi, yaani usithubutu tena kunitafuta.
Vipi bro?
Kawaida vipi ndio? Jana unajua umeingia hapo umeingia na kimea afu ndio wangu umeingia umelewa kinyama yani. Kuna tatizo gani linalokuvuruga? Alafu unajua mimi sija kukuona katika mazingira kama hayo.
Brother Bea, hakuna kitu kinachoumiza kwa binadamu kama usaliti. Usaliti mbaya brother Bea. Niache nilewe.
Sasa kulewa nahisi ndio dawa.
Masudi mwanangu, nimekuita hapa kukueleza, kila siku nakueleza kwamba wewe ukimpata mwenzio mlete hapa nyumbani. Kweli sio kweli?
Kweli baba.
Uliyoyataka ndio haya uliyoyapata. Wewe sio kupigwa ndoa ya mkeka, na mimi nipo. Angalia sasa ulivyotuzalilisha, ukoo mzima umezalilisha. Umezalilisha familia yetu kwa ujinga wako. Sasa basi, huyu uliyemwoa huyu, kama unamwacha hapa hapa, usifike, usikanyage.
Kulewa sio dawa. Dawa muhimu ni kuacha pombe na kujua unatatua vipi tatizo lako.
Bro, hujui tu. Ufahamu mimi naumia kiasi gani? Hujui mimi na uchungu kiasi gani brother? Yule rafiki yangu ambaye alinisaidia mimi, alinihifadhi kama ndugu yake, kumbe rafiki ndo mnafiki, ndo nyoka. Yeye wa kumchukua demu wangu na kufunga naye ndoa kweli.
Mimi hapa na wewe sina umaskini wa kukosa kusimamia harusi yako wewe, ila umeamua.
Baba, najua nimekosea sana kwenye hili na nimekosea sana familia yangu, lakini kikweli baba, jaribu kunipa nafasi kama mwanao kwenye hili. Mimi nataka tuzungumze kidogo.
Uzungumze nini wewe? Wewe utaacha kuzungumza unacho wewe? Wewe ushaamua kututukanisha sisi, kutuvua nguo, unataka uongee nini?
Baba, ungenisikiliza basi mwanao, kama inawezekana tukae pembeni tuzungumze.
Ah, twende.
Hamida mwanamke ambaye nilimthamini, nilimpa moyo. Mara kadhaa ulikuwa unaniambia kwamba achana naye, achana naye, lakini mapenzi yanauma brother, mapenzi yanauma, mapenzi yanaumiza bro.
Kweli. Mapenzi yanauma sana sana, na kwa hali ulionielezea hiyo sio rahisi kuipokea, ila sikia nikwambie kitu kimoja. Kuna wakati unatakiwa upokee hali halisi uliokuwa nayo. Afu wanaume ni kuhifadhi hicho ulichokuwa nacho, ndio maana sisi tunapewa kwa Romero. Sio, umenielewa? Mr. Riziki hata ufanye vipi akiliki. Wewe sasa hesabu zako wewe kama wewe. Kulewa sio solution. Wewe unataka ufanye nini ili tulimalize hili tatizo? Wewe unatakaje mdogo wangu?
Si wamemwaga mboga, mimi nataka tumwage ugali na kila kitu mpaka maji.
Karibu. Hivi unaonaje? Ungekuwa na mtoto, ungemtuma kufagia hapa.
Wifi, ngoja nikwambie jambo moja. Mimi sio mgumu. Labda ungekaa na kaka yako umuulize.
Nyinyi mmezaa lini?
Ni kwamba unataka tulivenge au vipi?
Yaani brother, naomba tusipoe. Wao kama amelianzisha, yeye kalianzisha. Naomba sisi tulimalize. Sasa tusilimalize kwa Kiswahili, tulimalize kwa Kizungu.
Hilo limeisha. Ama sio hiyo mdogo wangu imeisha.
Brother umepoa, mimi naona kama labda wenzetu.
Au vipi?
Wenzetu.
Sure kweli.